Baraza la ufungaji wa hesabu za serikali la mwaka wa fedha 2023/24, na tumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa leo afya na uzima, tumeonana tena katika baraza hili. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi mengi rais wetu ambaye mpaka leo tunafunga hesabu ni miongoni mwa pesa ambazo tulizipokea kutoka serikali kuu ambazo ni fedha nyingi zaidi ya bilioni 41. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Pesa hizo zimehusisha masuala ya matumizi ya miradi ya maendeleo, mishahara na mambo kadha wa kadha. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa ambaye na yeye ameshiriki kwa namna moja au nyingine kutushauri katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kuiendeleza halmashauri yetu na wananchi kwa maendeleo kwa ujumla. Naomba tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa DC wetu, ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kutupa ushirikiano wa shughuli zetu mbalimbali katika halmashauri yetu pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Lakini kipekee sana niwapongeze sana wataalamu wetu kiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, wakurugenzi wakuu wa idara na vitengo, watendaji wa vijiji. Ndugu zangu, naomba tujipigie makofi kwa mambo yote yaliyofanyika. Tuna kila sababu ya kushukuru sana katika hii na kuwapongeza waheshimiwa madiwani, wasimamizi wa shughuli zote, naomba kujipigia makofi mengi sana. Mwaka fedha ambao leo tunaenda kufunga hesabu zetu za mwaka 23/24 tuliweza kukusanya fedha zaidi ya bilioni 6 plus kutoka bilioni 4 plus ambao tumevuka lengo la asilimia 133. Naomba tujipigie makofi sana, kwa sababu kipimo chetu ni pamoja na kuona mapato tunaenda wapi na tuko wapi. Lakini pia naomba tukipigie makofi chama chetu cha Mapinduzi ambao wao ni miongoni mwa watu wanaotushauri katika kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi ambayo ndio tulipewa dhamana kuanzia 20 mpaka 25. Naomba makofi mengi yaende kwa sisi. Lakini ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kuendelea kuwapongeza wote halmashauri yetu kama ambavyo nimepongeza, lakini kipekee kwa kupata hati safi, naomba tujipigie makofi. Mheshimiwa madiwani, hayo si makofi ya hati safi. Mheshimiwa madiwani, na kwa nini nimesisitiza hana hapo? Kwa sababu hati ni kipimo cha viongozi mliopata dhamana ya kusimamia halmashauri. Hati ni kipimo cha mtendaji mkuu wa halmashauri, mkurugenzi na wataalamu kama wametenda kazi sahihi. Kwa hapa kuna mtendaji na kuna msimamizi. Kwa hiyo wanakupeni katika ukaguzi na tathmini kwamba Kyela kwa mwaka huu mmefanya hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia kupata hati safi, tafsiri yake ni njia ya kujipongeza na kuwapelekea ujumbe wananchi kwamba dhamana ambayo tumepewa sisi madiwani kupitia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kushirikiana na viongozi wetu wote wa serikali na watendaji wetu kwamba tumefanya vile ambavyo inastahili. Tujiongeze kujipigia makofi. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa diwani, kwa niaba yenu nilipokea barua, kwa sababu mimi napokea vitabu vya CAG kwa kila mwaka, lakini mwaka huu miongoni mwa vitabu nilivyopokea vimeambatana na barua ya kutupongeza baraza hili. Kwa niaba yenu nimepokea mimi, pigeni makofi. Kwa hiyo kama CAG anakuandikieni barua kuwapongeza na kuendelea kutusisitiza kusimamia shughuli mbalimbali ikiwepo upelekaji wa maendeleo kwa wananchi, matumizi sahihi ya fedha, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo maana yake hiyo kwetu ni dira njema na inatupa matumaini kwamba sasa Kyela Tuna kila sababu kutembea kifua mbele kwa sababu ya msingi, tuendelee kuyafanyia kazi.